Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako kupitia Upashanaji Media, kifupi EU Media. Niendelee kukushukuru sana kwa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Kulike kama ukiwa busy ni vema na haki kabisa, lakini pia kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii ni vema na haki. Lakini kongore zako nyingi kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ya kusikitisha na ya majonzi makubwa kwa kumpoteza mtendakazi katika shamba la Bwana. Haya ni matukio ambayo kwa ujumla yamekuwa yakijitokeza kwa kasi kubwa, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuepusha haya ambayo yanawakuta mababa zetu mapadre, na vile vile watu wenye nia mbaya waweze kukamatwa. Ni padre apigwa risasi na kuuawa nchini Sudani. Huyu ni Padre Luka Jomo aliyepigwa risasi na kuuawa na wanamgambo wa Rapid Support Forces nchini Sudan. Hadi kufariki kwake, Father Jomo alikuwa paroko wa El Fasher, parokia iliyopo kaskazini mwa jimbo la Darfur. Eneo hilo limekumbwa na ukosefu wa amani na usalama tangu mwaka 2023. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Father Jomo apumzike kwa amani. Amina. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, ni habari ya kusikitisha na majonzi makubwa kwa kanisa Katoliki, hii sio Sudani tu bali na dunia kwa ujumla. Tuendelee kumwombea Father Jomo katika safari yake ya mwisho ili aweze kufikia uzima wa milele. Lakini pia tuendelee kusali na kuomba matukio kama haya Mungu aweze kuyaepusha kabisa, na watendakazi katika shamba la Bwana waweze kufanya utume wao kwa amani, utulivu, kwa moyo na upendo. Mimi sina la ziada. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante, bye bye.